Siku ya 38. Amefufuka.
Hata siku ya kwanza ya juma alfajiri walikwenda kaburini na manukato waliyoyaandaa. Wakalikuta jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, lakini walipoingia kaburini mwili wa Bwana Yesu haukuwepo.
Kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyowaambia alipokuwa Galilaya, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
Sikiliza, jiwe limeviringishwa, tukaingia ndani na mwili wa Bwana wetu haukuwapo.
Nini? Mwili wa Bwana wetu haupo.
Na watu wawili walitutokea, malaika wanaong'aa kama jua, wakatuambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Ni kweli.
Tuaminini, tuaminini. Tuliwaona, nendeni mkaone, kaburi liwazi, Bwana wetu hayupo. Petro, lazima utuamini.
Yesu akawatokea wawili kati ya wanafunzi, nao wakarudi kwa wengine kwa furaha.
Hakika Bwana amefufuka, amemtokea Simoni.
Hatukumtambua kabisa akiwa njiani.
Alipomega mkate tu tukamtambua.
Huko Emau amewezaje kwenda huko? Ajabu!
Amani iwe kwenu. Mbona mnafadhaika? Kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazama mikono yangu na miguu yangu, muone kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni muone, nanyi mtajua. Kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi. Haya ndiyo maneno niliyowaambia nilipokuwa nanyi, kwamba ni lazima yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi yatimizwe. Hivyo ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kwa jina lake mataifa yote yatahubiriwa habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Na ninyi ndio mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni mjini humu kwanza, hata mvikwe uweza utokao juu.
Ni unabii upi na ahadi zipi zilizotolewa juu ya ufufuko wake? Kama ningalikuwepo, je, ningejisikiaje au kufikiriaje wakati ninapomuona Yesu? Ni kwa jinsi gani Yesu alihitaji ujumbe wa ufalme wake uenee?